Jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mbunge wa jimbo la Kishapu Suleiman Nchambi kwa tuhuma za kukutwa na bunduki 16, risasi 536 pamoja na nyara za serikali kinyume na sheria. Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Debora Magiligimba amesema kikosi kazi cha upelelezi cha jeshi hilo kwa kushirikiana na ofisi ya wanyamapori huko mkoani Shinyanga walifanya upekuzi katika makazi ya mbunge huyo huko mjini Shinyanga baada ya kupata taarifa kuwa mbunge huyo anahusika na uwindaji haramu katika eneo la Negezi huko wilayani Kishapu.
Katika upekuzi huo walifanikiwa kukamata nyama iliyokuwa ni nyama ya wanyamapori yenye uzito wa kilogramu 35 zikiwa zimehifadhiwa katika jokofu lililokuwa jikoni na jokofu lingine lilikuwa sehemu ya mazoezi, lakini na nyama nyingine ilikutwa kwenye gari nililolitaja hapo juu ambalo lilikuwa limeegeshwa nyumbani kwake ndani ya uzio wa nyumba yake.
Kamanda Magiligimba amesema katika upekuzi huo walifanikiwa kukamata nyama inayodhaniwa kuwa ni ya wanyamapori na nyingine katika gari hilo lililoegeshwa ndani ya uzio wa nyumba yake. Ameongeza kuwa ndani ya gari pia walikamata silaha moja aina ya shotgun na nyingine 15 walizokamata ndani ya chumba cha kulala. Suleiman Nchambi anatarajiwa kufikishwa mahakamani mara uchunguzi utakapokamilika.